Kenyatta aranjĩra Gachagua nyitithania andũ aitũ mũtigetĩkĩre kũgayũkanio tondũ mwagayũkanio nĩ mwathira. Nĩ mũkũmenya 1992 twaga Moi agĩtũhota na twarĩ na kura nyingĩ kũmũkĩra. Mũikare mwendanĩte na mũikare mwĩ hamwe. Thĩna ũrĩa tũronire nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũrathondeka ngari itũ kĩama kĩa DCP ngo itũ. Ũcio nĩguo mwĩgito witũ ta nyũmba. Ruto kũhũra andũ ao tondũ nĩ gĩconoko kũhũra aciari ao, kũhũra ciana ciao mahetwo mbeca nĩkĩ kĩamanyitire atĩ mũndũ arahũra andũ ao kũrĩa au nĩ ndeto ciĩna gĩconoko kĩnene mũno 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 mũno. Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ kĩama gitũ nĩ kĩa DCP, na thĩinĩ wa DCP tutakuwa na free and fair nomination. Watu wapiganie hapo ndani, na wakipigania hapo ndani, hata huyu Karungo na tunakuanga na yeye, nimeona kuna mtu amempinga. Karungo lazima upingwe, ukianguka usitoroke, hiyo yaendelee, si ndio? Na wewe kijana ukianguka usitoroke, ukuje nikupange, si ndio? We shall have free and fair katika hii Kiambu, katika mlima, katika Kenya nzima. Na chama chetu ni cha kitaifa. Tumeshinda kiti ya MCA pale Narok, tumeshinda kiti huko Khwisero. Chama chetu ni cha kitaifa, sio chama ya mlima peke yake. Of course tuko very, lakini sisi ni chama cha kitaifa na ni mũĩ wĩra wa Njohi ndarutĩte na ngarĩkia. Nĩ acokire kana ndiacokire? Na ni huyu Kasongo amerudi anajifanya ati anapigana na pombe. Wewe unapigana na pombe namna gani Kasongo? Na Riggy G alikuwa amemaliza pombe wakiwa na bibi yake, wewe ukaingilia. Pombe ikarudi ndio hiyo watoto wetu. Lakini msijali, uchaguzi ni next year. Tutafukuza huyu Kasongo. Mkinikubali mnipatie kiti ya rais, nikuje nitengeneze hiyo maneno. Mtafanya hivyo? Unaona mambo ya majani chai, Kasongo ameharibu. Bonus hapa imeletwa pesa kidogo. Mambo ya animal feeds ameharibu. Mambo ya masomo ameharibu. Mambo ya payslip ameharibu. Ameharibu kila kitu. Alafu anatudanganya ati tunaweza enda Singapore. Ni uongo si uongo? Mimi nilisema mkisikia mambo ya Singapore mnamchekelea. Kati kwa wetu. Si ni uongo tu? Tunamchekelea yeye asilete uongo. Kwa sababu sisi sasa tumemjua. At least aende akadanganya Wajaluo hawamjui. Sisi tunamjua. Hiyo mambo ya Singapore apeleke huko. Sisi alitudanganya na bottom up, tunajua uongo wake na tuwezi kubali. Finally, hii mambo ya masomo. Mimi sisemi watoto wa Wakenya wengine wasikuje hapa, hapana. Nasema watoto from everywhere in the country, those who are qualified wakuje hapa. Lakini wale wa hapa who are qualified wapewe nafasi kwa hizi shule za hapa. Hatuwezi kuwa watoto wamepita na shule iko hapa nje. Hapa Muhoho High School, hapa St. Francis Mangu, hapa Thika High School. Mtoto wa hapa wazazi wake walijenga hiyo shule, amepita vizuri, anapelekwa shule ya day Kericho, anapelekwa shule ya day Turkana. Alafu mtoto wako na marks iko chini anakuja kwa hii shule. Na wale wenye huko watoto wetu wanapelekwa Northeastern wamekataa kujenga mashule. Wamepewa pesa mingi sana lakini wamekataa kujenga mashule. Pesa imemwagwa mingi sana huko lakini ukienda hakuna. There is nothing on the ground. Juzi nimesema mambo ya mfanyibiashara hapo na mall pale Eastleigh, anafinya wakulima wetu wa mchele. Hao ma MPs wananipiga, wanatetea huyu mfanyibiashara. Lakini saa hii Garissa, Wajir, Mandera iko njaa. Watu hawana chakula, ng'ombe haina chakula, haina maji. Hawaongei hiyo maneno ile inahusu watu ya Northeastern. Wanatetea mfanyibiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake. Na mimi natetea wakulima wa mchele. Mimi natetea watu 1,100, hawa wanatetea mtu mmoja. Lakini watu wa Garissa, Mandera, Marsabit hawana chakula, hawana maji, Hawatetei. So mimi nataka kuambia hao viongozi, please talk for your people. Don't talk for one businessman ambaye anahangaisha wafanyabiashara. Hata Wasomali wafanyabiashara wamenitafuta. Huyu mfanyabiashara mmoja amewaangamiza hao, amechukua biashara yote ya importation and supply, amemaliza wafanyabiashara yote wa Somali rice traders, all of them out of business. Na hao waheshimiwa.